Ila mamangu, kweli tunaondoka, lakini nitamisi kusasambua kwa sababu mtaa nilikuwa nimeshauzoea mama. Yaani kila wakati yani nimezoea mtaa. Sasa huku tunakoenda tutasasambua wapi? Mpaka tuje tutengeneze marafiki wapya. So mchezo mamangu, nakwambia shughuli tutakuwa tumeifanya. Lakini huyu mzee nahisi alikuwa anataka kunichezea akili. Yaani nitoke na baba mtu alafu nikazae na mtoto mtu. Wewe ulishawahi kuona wapi? Eh? Hata huyo mtoto mtu mwenyewe akija kujua si ataniona mi chizi, mi punguani. Mtoto mtu mwenyewe hana chochote, hana kitu chochote, mpaka mgandegande mama yake ndo apate chochote kitu. Alafu mi nijikute tu nakuja kuzaa. Ina maana yule baba akikatika tu, sisi hatuna chetu, eh? Manake yule mama ninavyomwona angetuendesha, angetukalia yani hapo mgongoni, yani ni punda punda huyu hapa, eh? Manake kama anavyomfanyaga huyo Pendo, mama ukimwona amechakaa hatari. Hadija mwanangu, wewe kupata tayari umeshapata. Hayo mambo ya huyo mama mkwe wako wewe aache, uko na baba mkwe. Mambo ya baba mkwe, mama mkwe, hayo mambo achana nayo. Sasa hivi ni tuangalie maisha yetu. Huko tunaenda kulianza. Nakwambia tutapata marafiki wengine. Mimi mwenyewe nitawamisi kina mama Swaumu, kina mama Kuluthumu, kina mama Sauda. Yaani huko ila nitakapokwenda, yaani nitafanya juu chini niweze kutengeneza marafiki wengine kwa sababu nitaka kama naumwa mwanangu. Lakini hatuna namna, tumeshapata kile tulichokuwa tunakitaka. Sasa kwa nini tuendelee kukaa pale pale? Nimemwegesha mjomba na baadaye mjomba asije akauza nyumba yangu. He, manake nimewambia majirani wakiona tu watu wanatembelea tembelea pale aina ya madalali wanipigie simu fasta, nazuka narudi nyumbani kwangu, nitamkurupua mpaka akome. Sasa mamangu, na kile kibenteni kweli utakuja kukihamisha, utakileta huku mkwani? Maanake huku tunakoenda mamangu, hicho kibenteni chako kiangalie, kisije kikajua kwamba hizi mali zako, kikajua kinataka sasa kije kichume alafu kiondoke, kwa sababu vibenteni vina tabia, vikisha kujua kwamba una hela unavitunza na vyenyewe vinaenda kutunza watu. Ndo tabia za vibenteni. Mamangu, kuwa makini, kuwa macho juujuu. Sasa hivi atatafuta mzee basi, mtu mzima mzima ambaye mnaendana naye. Hata mi mwanao nione sasa mamangu, kweli kajiweza. Haya mambo ya vibenteni achana nayo, wewe unabeba tu, wewe unakuwa mleaji, achana nao bana mamangu. Hadija mwanangu, sasa hapo kupangia na maisha. Utataka nikuachie laana sasa hivi? We niachie kibenteni changu. Mimi kile kikaka nakipenda ni namna ambavyo kilivyo. Habari za mali hizo ni za kwako. Na nishamwambia kabisa ni mali ni za mtoto wangu. Kama anakuja akisubiria kwamba mimi nimpatie mali, amepotea. Kwa sababu hizo mali mimi sina na mali pa kutoa mimi sina kabisa. Na hao wazee unaosema mimi nitafute, na watoa wapi hao wazee? Kama hawanifuati, kama hawanitaki, yani nijiache kujilia raha zangu mimi na mshununu wangu, nianze sasa kuanza kukaa na wazee. Wazee wa nini? Kwanza mzee mwenyewe akili zake zimelala. Mi nataka bwana huyu kibenteni wangu mtu mzima, ni mdogo tu kiumri, lakini ni mtu mzima Hadija, wala hata usiwe na wasi. Huyu ni babako mdogo, we mkubali tu kama baba mdogo. Mama yangu. Ha, nani? Nimwite ba mdogo yule? Ha, kwa jinsi alivyokuwa mimi nimwite ba mdogo? Hapana, yule nalingana naye mimi nije nimwite ba mdogo. Mamangu utakuwa unapoteza. Yaani namheshimu kwa sababu yako. Yule ningeshamtoa mdima mdima mapema. Usiseme mimi na babake Bili. Mimi nisingetembea na babake Bili kama mamake Bili angenikubalia, na huyo Bili mwenyewe wangekuwa wananipa support na kunipenda tokea nimefika pale nyumbani. Mimi nilikuwa naona tu baba mkwe ndo ambaye ananijali. Sasa kwa nini nisimpatie riziki baba mkwe? Kwani baba mkwe naye si binadamu? Naona watu hata hawamjali. Sasa kwa nini nisimpatie? Angalia sasa matunda yangu mimi nimepata kwa ajili ya baba mkwe. Baba mkwe kaniwaza, kaniletea vitu hivi hapa. Mama, mimi nina pesa sasa hivi kwa sababu ya nani? Baba mkwe. Sasa hivi ungenikuta nakata kiuno kule, natembea kule gereji. Lakini sasa hivi niko zangu kwenye gari yangu tena nzuri, na wewe umekaa pembeni yangu. Wewe unafikiri hii gari tungetoa wapi kama sio baba mkwe? Bili ana uwezo wa kununua gari? Hey, ha. Sasa Hadija, na wewe kama umepata gari ndo unaona ndo chanzo cha kuanza kuninyanyasia mimi, eh? Yaani unaninyanyasa kisa gari, kisa mali ambazo amekupa baba mkwe. Hapana, mimi ni mama yako bwana, inabidi unitunze. Hayo mambo ya sijui mimi na huyo mwanaume wangu, mwanaume wangu kwanza nishamwacha huku. Mimi naondoka naenda na wewe mkoa mwingine. Nitarudi huku endapo tu mjomba wako akiabananga. Manake mjomba wako naye akai akatulia, anarukaruka kama bisi.
Ha? Sasa Teresa, ni nini cho umevaa? Jamani, ni nini cho umejipaka? Mimi nimejaribu kubadilisha badilisha mwanamke nikajua huyu sasa nitapata ni mzuri. Mbona ukuja kama siku zile ambayo nimekuona jamani? Ni nini cho umejipaka? Yai, jamani kama unataka kupaa, mbona mnakujaga kunitisha? Ai, Teresa na wewe.
Mimi nilivyokuona nikajua mrembo, nikazungumza na wewe jamani, hizi hawa wanawake wa kuokota baani. Pale kwenye baa kuna wanawake wa ajabu. Yai. Hey, yaani nikajua afadhali ya jana, lakini kumbe bora hata ya jana kuliko ya leo. We.
Jamani, I look smart. Jamani, hebu niangalia nilivyopendeza, and then unaogopa nini eh? Mpenzi wangu, yani ungejua jinsi ambavyo nilivyogharamia mpaka kufika hapa. Wacha kabisa eh? Yaani mimi nimekuja ili nikuone bebi wangu tuweze kutoka hata out, and then unaonekana kama vile haujapenda mimi kuwepo hapa.
Yaani kabisa umepita huku barabarani, watu wamekuona wakajua kabisa umekuja katika hii nyumba. Unaona watu wanaokaa katika hii nyumba, unaona jinsi ambavyo wanapendeza. Kwa nini mnashindwa kuwa kama Adija binti yangu eh? Hata mama yake ni mzee, lakini anavaa vizuri. Sasa Teresa, hiyo ni nini ambayo umevaa jamani? Wewe unajiona sijui ni nini umejipaka, yaani umekuwa kama mzimu, mzimu unafufuka, yaani unanitisha. Mimi naogopa hata kutoka na wewe. Yaani hebu angalia, mimi ni mzee lakini I'm smart. Eh? Wewe jamani, ni nini hiyo? Ah,
Bebi bana, usiogope, usiogope kabisa. Yaani unajua mimi, yani wacha kabisa. Unajua unatakiwa umjali mtu na umappreciate kwa effort ambazo amefanya. Unaniona mimi yaani, hey, nikajua ni mtu mzima, utanipenda, utanijali na utakidhi mahitaji yangu. Lakini sasa mbona unakuwa na mambo ya ajabu eh? Yaani saluni pesa yangu nimetumia hela nyingi namna hiyo, and then unaniambia kwamba mimi sijapendeza. Hebu nivue miwani, maybe unaweza uka like what you see.
wacha mambo yako wewe bwana, nenda rudi nyumba kanawe uso tuondoke hivyo ulivyovaa. Hapana, na hizo nguo ukavue. Mimi nitakupatia nguo za binti yangu Adija. Hey, kuna nguo mabaki mabaki ambayo yako huku ndani nitakupatia, lakini hivyo ambavyo upo hapana, hatuwezi kwenda. Yaani kama unapaa haupai, kama msukule unaondoka hauondoki, yaani alafu ulivyokuwa mweusi na mimi mweusi, si tutazaa sufuria, makalio ya sufuria ambayo imepikia kwenye kuni. Unajua ilivyokuwa nyeusi. Eye, wewe na wewe usiue tu ukapaka hiyo lipstick, sijui ni ya rangi gani. Yaani hata mimi ni mwanaume lakini siwezi kupaka lipstick ya aina hiyo.
Karibu nyumbani binti. Yeah, nadhani mama yako amekuambia kwamba mimi nataka wewe uje uwe mkwe wangu. Nina mtoto wangu yule anaitwa Billy. Nataka kuoe. Nataka Billy aje akuone. Na umependeza sana. Amekusuka ule msuko ambao mimi nataka. Msuko usiokuwa na gharama. Huo msuko mimi yani nikiuona moyo wangu unaupenda sana. Na napenda sana watu ambao wameolewa katika familia yangu wasuke huo msuko, kwa sababu haupepesu pepesu. Unajua unaposuka msuko ambao umetulia, unaonekana ni mwanamke ambaye umetulia. Nadhani mamako amekupa semina ya kutosha kuja kuishi katika familia yangu, si ndio? Eti Rose, mamako amekueleza, amekwambia umekuja kufanya kazi gani hapa? Yaani amenieleza na mimi nimefurahi, yaani nimefurahi hey, kuja kuishi hapa. Yaani mamangu sikufichi, kule nyumbani kuna tabu, kuna tabu asikwambie mtu. Yaani nimefurahi kuliko maelezo. Nilivyoambiwa tu nakuja hapa, yaani nikachangamka, nikaoga haraka haraka, yani nikaenda kwa saluni akanielekeza namna ya kusuka. Mimi niko tayari mama yangu, na nitafanya kazi zote na masharti yote ambayo unayataka wewe. Nitakupenda mama mkwe, yaani nitakupenda mpaka basi. Mtoto wako tu anipende na anikubali. Sasa sijui kama huyo Billy atanikubali ama vipi, kwa sababu mimi niko tayari kabisa kuolewa na Billy. Wacha mapepe binti, punguza mapepe. Mimi sitaki mapepe. Yaani unapasakana unapasakana unarukaruka. Ha, tulia. Mimi nataka mwanamke ambaye ametulia, akaweka au makalio chini, akakaa akatulia kama mwanamke. Yaani unavyoweka hivyo kama mcharuko fulani hivi. Kuna ambaye nimefukuza takataka moja, nimefukuza huko ya Uswahili. Usije ukaleta hayo mambo hapa. Mimi nataka usimame kama mwanamke, yaani upambane na kazi za huku nyumbani, ukipewa masharti uweze kuyafanya na kuyatekeleza vile ambavyo mimi mama yako ninavyotaka. Hivyo tu tutaenda sawa. Lakini hivyo unavyoongea kama cherehani, yaani ta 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 ta, tutaanza kukosana. Nenda taratibu, nipeleke taratibu binti.
Sawa mama, nimekusikiliza, usijali. Nitaacha mapepe taratibu taratibu mama, lakini si unajua jinsi ambavyo yani ukiletwa mahali ambapo wewe ulikuwa unatamani kuja. Yani mama, usione uko nje watu wote wanatamani kuingia hapa nyumbani kwako, waje wakae mama. Nyumba ni nzuri hii mama, umejenga mama, yani wewe ni mzuri, ni mrembo, ukipita huko barabarani tunakutamania mama mkwe. Hey, asikwambie mtu, yaani mimi leo nimeingia katika hii nyumba na hisi sitolala. Mama mkwe, sitolala. Hata usipotaka mimi nilale, ukataka mimi nifanye kazi usiku mzima, usiku na mchana, niko tayari mama mkwe, niko tayari, nitazifanya hizo kazi, nitapambana. Hey, mwambie tu huyo Bilia aje. Aje sasa hivi. Na nilisikia mama Bilia ameoa, lakini sasa kama ameoa mama, huyo mke wake hatonisumbua, ama ndo tunakuwa wanawake wawili. Alafu mama hata tuhudumiaje sasa sisi sote? Wewe kiranga kitakuondoa hapa, kiranga kitakuondoa hapa. Nimeshaona unaanza tas tas tas. Rafiki yangu nimeshamweleza hayo maneno ambayo unayatoa, uangalie maneno ambayo ya kuongea na mama yako. Mimi ni sawa sana mama yako, umesikia? Angalia maneno ya kuongea na mama, tena mama ambaye ni tajiri amekuja kukulisha, umesikia? Bila mimi kukaza mkanda hapa tumboni, unafikiri ungetamani kuingia katika hii nyumba? Mimi nilikaza mkanda, nikawa mwanamke mwenye akili timamu, nikamshauri mume wangu, tukajenga hii bangalo. Kwa hiyo hii bangalo ni ya kwetu. Fuata masharti ambayo nitakayokupatia. Binti, tulia, nitakuondoa kama nilivyomwondoa huyo kurumbembe aliyekuwepo huku ndani.